Bob Lim, Mr. Rock, once again on this one, right?
Lick touches on the beat.
Let's go! Chuga ni another war, leo nakupa siri. Apollo kwenye migod, vijana wamejiajiri. Achana na gold, Tanzanite kama utitiri. Kitu cha Chuga ni oji okokora kisimiri. Arusha kama Kingston, Jamaica. Hewa ni safi, utalii ni wa uhakika. Kabla ya Jedi na Nyagi, tunaingia gymkhana, kucheza golf na kuenjoy na wana. Arusha ndo Geneva, Afrika na dunia. Kijani kilichoiva, hali ya hewa inavutia. Kuna adventure kibao za kushangaza. Utalii ndo sana Arusha tunaotangaza. Chuga is my hood, so I'm proud of that. The city is good, really, I'm happy for that. Arusha to Nairobi is not far from here. Ni kama masaa 2, I hope we'll be there.
Arusha my Geneva, kijani kilichoiva. I represent TZ, wanyama na madeni, nadhani umepata picha. Arusha my Geneva, kijani kilichoiva. I represent TZ, wanyama na madeni, nadhani umepata picha.
Arusha kabila mbili ndo zimetake place, Wachaga wa Masai, mila zao ziko fresh. Arusha ndo chimbuko la watoto wazuri wenye utashi.
Mr. Rock, Mr. Rock, jina lako lina sound navyolitaja ni kiusahihi, sio? Au nakosea?
Yeah, jina langu la kiusanii ni Mr. Rock, lakini jina halisi kabisa ni Herman Rocky Marandu, ila hii Mr. Rocky kule studio kina DX wao wenyewe wakaniambia hapana, wewe tumia Mr. Rocky.
Au vipi?
Yes.
Mbona unanikimbia mzee, sogea huku kidogo.
Ndio maana oh yeah, it's okay.
Niambie. Mimi nakufahamu wewe kama mwanasheria pia, pia maisha ya maloya maskuli kule, sasa hivi ni mwanasheria, sio? Kitu gani kimekushawishi kuingia kwenye mziki?
Mziki umekuja kama hobbies, very recent. Umekuja kama hobbies na nimeanza tu kama mwaka jana kama utani utani tu.
Okay.
Na rafiki yangu mmoja anaitwa Jodizi alitokea kuniambia kwamba bwana, nilitokea kumwambia kwamba natamani kufanya kitu. Alikuwa anataka kuimbia Tanzania, especially president wangu Madam Samia Suluhu Hassan. Chochote tu kumpongeza na jinsi gani anavyopambana. Kwa hiyo ndugu yangu akaniambia kwamba una kitu, twende studio.
Okay.
Tukaenda mara ya kwanza wakanisaidia, tukaandika ngoma. Kama nilivyokuambia, mimi sio msanii, mimi ni amateur kabisa kwenye usanii, lakini kweli ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Imara, ikani inspire kuendelea kufanya hivi vitu. Baada ya kuitoa mapokeo yakawa mazuri. Yes.
Kusikiliza ngoma zako, namsikia ndani ya ngoma zako mistari yako hivi, namsikia Mheshimiwa Sugu, mbunge wa zamani wa Mbeya, Mbeya mjini.
Oh yeah. Oh yeah.
Huyu jamaa ana inspire vipi pia kwenye wewe kuingia kwenye mziki? Namsikiliza sana,
Yes. Bwana, yule mambo nimekuwa nikimsikiliza utogoni, ukubwani mpaka sasa na kesho, na amekuwa akiniimba hip hop fulani hivi ambayo ni kikubwa kiutu uzima, akimaanisha kwamba haudogoshi mtu yoyote, akimaanisha kwamba anachokiimba ndio maisha halisi ya Utanzania. Kwa hiyo ameniinspire kikubwa kwelikweli, nikimaanisha kwamba anavyoweka verse zake, lifestyle yake, upambanaji wake. Juzi nimetoka kumsikia nakwambia hata darasani hakupiga sana kitabu, lakini Mungu sio Athumani, amefanikiwa. Kwa hiyo yes, so sina uhakika moja kwa moja kwenye kuimba kama nime mimic yeye, lakini namsikiza sana.
namsikiliza sana.
Kwa hiyo yeah, namkubali.
Unamkubali pia? Ngoma yake ipi unaisikiliza muda mwingi? Yaani uwaga ile ukisikiliza namuona Mheshimiwa Sugu.
Wananiita Sugu, mimi si nyang'ao mbishi, mwanasheria.
Long time kitambo.
Yes.
Okay.
Yuko yes, yeah, yuko na madam pale. Kwa hiyo ile ngoma inani inspire kweli kweli, kwa sababu inakufanya mtu uwe sugu, ikimaanisha maisha sasa hivi yanahitaji upambanaji, yanahitaji ushikilie jambo ili uweze kulikamilisha.
Unaongeleaje pia muziki wa Arusha kwa sasa, kuanzia kwenye production, lakini pia wasanii wengi, ngoma zinatoka, na wewe ni mkazi wa Arusha, wewe ni Mchaga au Masai?
Naam. Oh, no, mimi ni Mchaga ingawa nimeoa Masai, mke yangu ni Masai.
Wewe ni Mchaga. Okay. Unaliona wapi game la Arusha pia, lakini unaona vitu mabadiliko yapi yametokea ya kusema muziki wetu unaenda?
Nitakuwa mwongo sana kama nitatoa komenti moja kwa moja kwa sababu kama nilivyokuambia, kwenye jicho la mziki ninajua mziki, napenda mziki, lakini I cannot call myself an artist per se, kimaanisha kwamba ni mwanamuziki nimekomaa. Hapana, mimi ni Najaribu jaribu tu, lakini pia nimejaribu nikaambiwa ninaweza.
Okay.
Kwa hiyo game ya Arusha ni nzuri, wasanii wa huku nimewasikiliza wengi kweli kweli, waheshimiwa kina Johmakini, kina Nikki wa Pili, ndugu zangu akina Fido Vato wameimbia Arusha very positive.
Okay. Mm.
Wapo ndugu zangu akina waliimba nyimbo za Mamongo wale, Jambo Squad, ndugu zangu wako vizuri.
Ah, Jambo Squad.
Arusha ina watu wengi wakina Dogo Janja. Mimi siwezi kujiita bwana msanii mbele yao, hapana. Mimi bado ni mwanasheria ambaye ni mpambanaji kwenye kila jambo, ukimaanisha mwanasheria ambaye anaimba ili kubadilisha, fanya mabadiliko. I want to make some changes kwenye vitu ambavyo naviona haviko sahihi. Hiyo ndo sababu ya mimi kuamua kuimba.
Mm.
Be the change you want to be, to see on the world. No.
Ujio wako tutarajie kufanya marekebisho kwenye kitu gani kwenye mziki wa Arusha?
I want to make an impact kwenye jamii, kimaanisha jamii husika natamani iwe na vitu ambavyo naona vinafaa.
Mm.
Kwa hiyo mziki wangu moja kwa moja, kama nyimbo ya kwanza ulivyosikia nimeimba Imara, nimemwimbia Mama Samia Suluhu Hassan, kumpongeza na kumwambia kwamba aendelee kukaza buti.
Okay.
Ya pili nimesema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu najua bila yeye kuna maisha.
Mm.
Na hii ya tatu nimeimbia Arusha baada ya kusikia kwamba Arusha of course watu wameimba nyimbo nyingi nzuri kweli kweli, na mimi nikaamua kuipandisha pia Arusha, kuimba vitu ambavyo vipo watu haviimbi kweli kweli, nikimaanisha kucheza magolf, nikimaanisha kwenda kwenye motel makubwa, lifestyle fulani ambayo ni kubwa. Watu wanatoka Nairobi kwa ndege fly na nini. Arusha ni masaa 2 tu kwenda Nairobi, nchi jirani, usisahau kuhusu hilo. Kwa hiyo mambo ni mengi.
Wasanii gani wa Arusha unawasikiliza zaidi?
Yes.
Umenitajia list ya wasanii refu sana wa Arusha, wasanii wengi. Wewe ukiniambia unawasikilizaga wote, unanidanganya.
Naam, sure kabisa.
Msanii gani nikicheki kwenye playlist yako?
Playlist. Kuna Johmakini pale.
Mm.
Lazima aanze pale. Bobea na nini kwenye playlist lazima iwepo.
Mm. Okay.
Yaani tukienda hata kwenye gari hapo nje sasa hivi nadhani ndio nyimbo, yes, ndio nyimbo.
Bobea ipo. Okay.
Kwa hiyo kuna Johmakini mwenyewe, kuna Dogo Janja pia ndugu yangu huyo, kuna huyu Fidovato anaimba nyimbo very positive, anatufanya tu wabishi na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo kuna wasanii wengi ambao ni wazuri, na pia kuna kwaya, tusiende tu kwenye hip hop. Arusha pia ni chimbuko la kwaya na nini.
Mm. Ndio. Mm.
Yes, watu wanaimba kwaya. Bwana, Arusha kweli kweli. Kwa hiyo sio mchezo.
Ah, Johmakini ambao unamsikiliza, Fidovato, lakini pia Dogo Janja, ungepata nafasi leo ya kuonana nao, ni kitu gani ungeweza kushare nao?
Naam.
Bana, napenda mnachokifanya, lakini tunawategemea, naomba mguse hichi kitu ili tuweze kupaa zaidi. Napenda kuambia kitu gani?
Oh, kwanza ni wasanii wazuri na wanayofanya bado ni mazuri kweli kweli, lakini natamani tuwashuke kwenye jamii, kimaanisha tutoke kwenye kuimba nyimbo ambazo zinaisha, ya zimezidi burudani moja kwa moja.
Mm. Mm. Zimezidi burudani,
Kuna mambo mengi ya kuelimisha jamii, realistic, nikimaanisha sheria.
reality.
Wanaweza of course unaweza kuta wanazo, mimi ndo pengine sijui, lakini unaweza kuimba hata sheria ya usalama barabarani.
Lakini kwa upande wa Johmakini ana ngoma kibao ambazo zinaongelea reality ya maisha halisi, hata kama haziongelei, hazielimishi jamii, lakini zinazungumzia ugumu wa maisha ya Mtanzania.
Ameelimisha jamii. Yes. Sahihi kabisa.
Johmakini wa kipindi cha nyuma, lakini pia Fidovato ana baadhi ya punch.
Naam. Ndio ya za kwenye nyimbo zake, sio?
Dogo Janja mimi sijamsikia kwenye, huenda anazo lakini sizifahamu.
So, sawa, mi nadhani tusitaje sana majina ndugu yangu, ni kimsingi kwamba tuseme Waarusha, amini wasanii wote wa Arusha, wapambanaji wanapaswa kujitahidi kufanya nyimbo ambazo sawa, wasisahau, kwa sababu maisha lazima uishi hata kama unapambana.
Niambie. Mm, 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 mm.
Wanasema usisahau kuishi wakati unapambana, kimaanisha pia hata hizo nyimbo za burudani zinatusaidia sisi kutoa stress ama namna gani bwana, lakini vile vile tusisahau jamii.
Okay.
Nyimbo ambazo zinaelimisha jamii, zinatukumbusha, nyimbo ambazo zinapongeza.
Mbali na hilo, jambo gani pia ungepata nafasi ya kuketi nao ungependa kushare nao, mbali na kurudi kwenye reality life, japokuwa pia wamefanya kazi kubwa, kuna nyimbo kibao pia kama ulivyosema, Dogo Janja, Johmakini, Fidovato wana mchango.
Mimi mimi Wana mchango mkubwa sana kaka, nisidanganye.
Kitu gani ungependa kushare nao pia kingine? Mimi najua vitu vingi pia. Arusha kuna mambo kibao. Ngoma yako inaitwa Arusha 2099.
2099, yes, 99, miaka 73 kutoka mwaka 2023.
Mm. Okay, niambie.
Well, kwanza nikikutana nao nitashukuru sana kwa sababu ni wasanii wakubwa.
Kwa hiyo itakuwa ni kama golden chance kwangu mimi kupata new wisdom, kupata hekima mpya kutoka kwa hao manguli ama namna gani. Kwa hiyo ningeshukuru na kuwapongeza kwa sababu pia wameheshimisha Arusha. Arusha inajulikana kwa Dogo Janja, Arusha inajulikana kwa Johmakini, Nikki wa Pili, wakina Noko Tunako, a lot of hip hop artists ambao wamejitambulisha Arusha very positive.
Wamefanya kazi kubwa.
Kwa hiyo nikikutana nao, nitashukuru. Mimi ni nani bwana? Nitashukuru kweli kweli. Swali jingine ni kwamba umeuliza kuhusu
Swali lingine, hebu niambie, tegemee kwenye kitu gani zaidi, ujio wa ngoma gani, ngoma yako mpya ya Arusha 2099?
Oh, mategemeo baada ya hii project.
Baada ya hii tutarajie kitu gani kingine, mashabiki zako na kutazama?
Kweli ni mimi nafanya nyimbo kwa hisia, nisidanganye moja kwa moja, ingawa nimeona ni hobby ambazo tayari imeshaingia kwenye damu. Most of the time ni kuna studio ambazo nazifanyia kazi. Kwa mfano hata hii production ya 2099 Arusha imefanywa na studio ya Noisemaker kina DX, producer akiwa Bob ani Lick Touches ambaye ni mwanamuziki ni kama Bob Lim ambaye pia nimemshirikisha kwenye chorus.
Bob Lim.
Yeye ndiye ameimba Arusha My Geneva, Bob Lim ambaye ni Lick Touches Noisemaker, sio wana production nzuri na nini. Kwa hiyo nimeshatengeneza hobbies ya kwenda au studio. Kwa hiyo tarajia kitu kizuri tu ambacho pia kinaelimisha jamii, kuburudisha, lakini vile vile kinaelimisha kama ilivyokuwa tu Arusha 2099.
Okay.
Ukipata mdundo una enjoy, alafu unapata maneno mazuri yanayoburudisha.
Tuache na mistari kidogo basi. Arusha 2029.
Arusha another world, leo nakupa siri.
Ehe.
Tumalizie hapo.